Yanakuwa mazuri kabisa bila shaka. Naam, hapa ni watu moja kati ya watu ambao wametoa burudani siku ya leo katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee katika kusherehesha mkutano mkuu wa NCCR Mageuzi. Mambo vipi?
Shwari kiongozi.
Show ilikuwaje?
Da, I say show ilikuwa ni nzuri sana, tumeenjoy sana. Kama ulivyoona jinsi gani tulivyoamsha watu kupitia chama cha NCCR Mageuzi. Sisi kama Ifaband ni vijana kutoka Ifakara Morogoro, lakini tunapatikana Dar es Salaam, na huyu ambao unamuona hapa mbele ni kiongozi wetu ambaye ni pia ni mwanzilishi wa bendi, anaitwa Bwana Jafari, lakini ni mlemavu wa macho. Na pia NCCR haina ubaguzi. NCCR inaangalia kila aina ya rika, ili mradi tu uwe kijana na uwe mpambanaji. Kama unajituma, NCCR wako tayari kabisa kwa ajili ya kukusaidia. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunatumia katika nembo yetu. Tunasema utu ni itikadi yetu. Unajua kama utakuwa una utu hautakuwa mbaguzi. Kwa hiyo NCCR ni moja kati ya watu ambao viongozi wao wana utu sana. Ndio maana wakaona kuna bendi nyingi sana za kuburudisha, lakini walivyomwona Bwana Jafari wakasema kuna kitu inabidi tuweze kukifanya kupitia pia hali yake iliyokuwa nayo. Inawezekana pia watu wengi watavutiwa na ile jambo, na kama unavyoona show inaendelea vizuri, tunaburudika kabisa.
Labda nikirudi kwako kiongozi wa bendi hii ambaye Bwana Jafari, pengine nimeona namna ya ushereheshaji wako ni wa tofauti sana, hata vipaza sauti wakati mwingine hamtumii, zinatumika sauti zenu. Pengine hiki ndicho walichoguswa ama kwa sababu pia na nyinyi ni wanachama wa NCCR, nini hasa?
Hii kwa sababu hii ndio asili yetu hii. Hii bendi asili yake ni Ifakara, ndio asili yake, inapiga bila mic, ni muziki wetu, ndio culture inaita culture.
Okay.
Ndio asili yake ndio hivyo.
Na vifaa ni hivi ambavyo vya asili kabisa. Okay. Pengine bendi imeanza mwaka gani?
Hii bendi kwa uasili ilianza 2009.
Ambayo ulianzisha kwa maoni yako mwenyewe. Okay. Niseme tu kwa ujumla, pengine mmejisikiaje kuwa moja kati, na nadhani wasanii ni nyinyi tu peke yenu, mmejisikiaje kuwa kati ya mkutano, yani moja kati ya watu ambao mkutano huu mmekuwa muhimu zaidi, na wakati mnaburudisha pale yani naweza kusema niseme mmejisikiaje kwa ujumla?
Sisi tumefurahi sana kwanza kupata mwaliko kuja kuburudisha hii, kutokana na kuna vyama vingi na hatujapata nafasi ya kwenda kufanya kutumbuiza kama hivi na kufikisha ujumbe wetu, lakini chama hiki kimetupa fursa ya kuja kujionyesha vile vile na kufanya kazi nao pamoja. Sisi tumeenjoy, tumeridhika sana, tumefurahi sana kwa kweli.
Bendi yenu watu wangapi?
Bendi yetu iko na watu 7 kamili ambao ni wapigaji ni 4, waimbaji ni wako watatu.
Okay. Kwa hiyo mpo hapa mpaka uchaguzi utakapoisha au pengine
Yes. Yeah, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ile show ambayo umeona pale tumeifanya, viongozi wameongea wenyewe mbele ya hadhara ya kuwa tutazunguka nao miezi miwili nchi nzima. Kwa hiyo ni jambo zuri, pia naweza kuwapa fursa vijana wenzangu ambao wako mtaani. Ni vizuri kujishughulisha. Tanzania ni nchi ambayo inaangalia sana soko sasa hivi la vijana. Kama una talent jiongeze mwenyewe, mafanikio yako karibu sana. Vijana wana kipaumbele sana kwa ajili kwenye mafanikio yao.
Mnaitwa
Tunaitwa Ifaband, ni vijana kutoka Ifakara Morogoro. Yes.
Mtazamaji, ni Ifaband hao kutoka Ifakara, na umeweza kushuhudia show yao. Naweza kusema ni show.